Military life, I have come to learn the reality of human mortality. I have appreciated that life is finite, humans are mortal, and life is short. One morning, you are with a healthy colleague. The next minute, he's ashes and gone forever. Now you see him, now you don't.
General Francis Ogolla alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Kenya mwaka wa 1984. Alianza kazi yake kama second lieutenant katika Jeshi la Anga la Kenya na kupokea mafunzo ya kuwa rubani wa mapambano pamoja na Jeshi la Anga la Marekani. Mwaka wa 2018 aliteuliwa kuwa kamanda wa Jeshi la Anga la Kenya na baadaye akawa naibu kiongozi wa majeshi ya ulinzi. Baada ya kustaafu kwa General Robert Kariuki Kibicho mnamo Aprili mwaka wa 2023, Rais William Ruto alimteua kuwa kiongozi wa majeshi ya ulinzi. Uteuzi wake ulileta mjadala sana baada ya kaimu mkuu wa tume ya uchaguzi na mipaka kudai kuwa alikuwa sehemu ya Baraza la Usalama wa Taifa ambao ulijaribu kuathiri matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022.
Ogolla is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that?
Hata hivyo, Rais Ruto alimteua Ogolla kuwa general akisisitiza sifa zake na uwezo wa kazi.
Because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job.
Ila miezi michache baadaye akafariki kwa mlipuko wa ndege, wengi wakimshutumu Rais William Samoei Ruto kwa kumtoa kafara.
What has happened is whitewashing the situation. No Kenyan will believe that story. The only way to believe the story is to have an independent inquiry. General Ogolla was taken out. He was taken out. Nobody will believe that story. And there was a story behind why they may have wanted to take him off. He was sent by the National Security Council to go to Bomas of Kenya that time before results were released. And I think that people said they would deal with them. Some of them were hard to say, we'll deal with this guy later.
Ila nini hasa kilijiri? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.
At 2:20 p.m., our nation suffered a tragic air accident in Sindar area, Keben location, Tot Division in Elgeyo Marakwet County. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogolla, the Chief of the Kenya Defense Forces.
Turejee nyuma mwezi Aprili tarehe 18 mwaka wa 2024. Jua lilikuwa changa. Operesheni ilikuwa ya kawaida. General Francis Ogolla, kiongozi wa majeshi ya ulinzi, alisafiri kwenye helikopta ya Bell Hughes kutoka uwanja wa ndege wa Wilson, Nairobi. Mwelekeo kaskazini mwa bonde la Ufa, eneo lenye mvutano katika operation ya Maliza Uhalifu. Kilichokuwa kimekusudiwa kuwa ziara ya ukaguzi wa ngazi ya juu wa kijeshi kiliisha kwa moto, moshi na huzuni ya taifa. Kwenye shamba lililopewa jina la kitalii la Shamba la Amani, maisha ya jasiri mmoja yalikatika. Lakini historia yake, ushujaa wake na maswali yaliyobaki yatazunguka milele. Na kwa ghafla, hii ikawa sehemu ya swali kubwa zaidi la kijeshi ambalo taifa la Kenya limekumbuka hadi hivi makaribuni. Baada ya kutua huko Kainuk, na ukaguzi wa eneo sehemu za Cheptulel Boys High School, ndege la Bell Huey ilipaa tena ikiwa ni saa 7:36 za mchana. Lakini saa 8:20, saa 1:44 baadaye, umbali wa maili 1.3 kutoka hapo, ilianguka kutoka angani. Lakini wanaharakati walipofika waliweza kuona kitu kisicho cha kawaida. Kila mtu aliungua vibaya, lakini mwili wa General Ogolla ulikuwa mtulivu, mbali na mabaki yote ya helikopta. Hakuwa na moto juu ya mwili wake, hakukuwa na majeraha ya kawaida ya moto. Lakini palipatikana kijipande cha mabati kisogoni pake. Na hapa ndipo kifo chake kinavyotoka kwenye majanga kwenda kwenye uchunguzi ya kweli. Bodi ya uchunguzi wa kifo chake ilichunguza kila kipande, kila dial ya cockpit, wakiashiria kuwa ajali ilitokea kutokana na hitilafu ya kiufundi, injini iliyopoa kupita kiasi, hitilafu ya kirubani, mwisho wa ushahidi. Lakini watafiti wa Kenya wapenda ukweli na yule mjomba anayejua mtu fulani katika jeshi la anga walikuwa tayari wakivunja ukimya, na nadharia tatu zikajitokeza. Nadharia ya kwanza, nadharia ya General Francis Ogolla kujaribu kuruka kutoka kwenye ndege hiyo. Wengine walisema kwamba General Francis Ogolla kwa uamuzi wa sekunde chache aliruka kutoka helikopta kabla ya ajali, akipiga ardhi kwa nguvu sana. Kuchanjwa kwenye kichwa chake ilitokea kutokana na fosi ya kuruka, si mtu alimkata. Nadharia ya pili, nadharia ya kurushwa. Wakati timu yake iligundua kifo kilikaribia, walijaribu hatua ya mwisho ya dharura kumwokoa kiongozi wao, kumuondoa kutoka kwenye ndege ya Bell Huey, ishara ya usalama na uaminifu. Hii ingekuwa saluti yao ya mwisho kwa kamanda wao, kujitolea kwa ajili ya nchi yao. Kisha pana nadharia ya tatu. Lakini kabla hizi nadharia mbili za mwanzo zilionekana kama hadithi ya Tom Clancy. Lakini tofauti na fiction, hii haina mwisho wa kuridhisha kwa sababu ripoti haikutuambia maneno ya mwisho ya Ogolla. Hata kitu chochote kilichosikika kwa redio ya rubani, ujumbe wake wa kuomba msaada ama ukimya wa safari yao. Kila kitu kilinyamaziwa namna hivyo tu. Sasa hebu tukazingatie kwa hii helikopta ya Huey. Helikopta hii ilipatikana mwaka wa 2016 ikiwa sehemu ya msaada mpya kutoka Marekani. Ikaguliwa tena Desemba mwaka wa 2026. Ilibainika kuwa imepita ukaguzi wa kina. Injini ilikuwa safi, rubani mwenye sifa, uzito ndani ya mipaka, hali ya hewa pia ilikuwa shwari. Basi nini kilishindikana hadi General Francis Ogolla kufariki ndani yake? Iliweza kubainika kwamba hali joto ya gesi MGT ilizidi hadi 914 degrees Celsius. Injini ya ndege hiyo ikawa imebeba uzito isiyouweza, ikachoka, ikapuka moto. Lakini jambo linaloshangaza wengi zaidi, hakuna transcript ya mawasiliano ya mwisho ya cockpit iliyopeanwa kwa umma. Hakuna data ya sauti, hakuna ishara ya mwisho. Kuna tu mlipuko, king'ora, kisha kimya. Unavyoona, kadri tunavyoeleza ndivyo maswali yanavyoongezeka. Kwa mfano, kwa nini askari wa juu zaidi wa Kenya alikuwa akisafiri pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu kwenye helikopta moja? Wengi walisema kuwa hii ajali ilipingana na kanuni za kijeshi duniani kote. Huwezi kuweka maafisa wako wakuu wote katika kikapu kimoja, hasa ikiwa wanasafiri kwa ndege. Je, hii ilikuwa utu wa utunzaji wa rasilimali ya umma au jambo lililo zaidi ya hilo? Je, injini kweli ndiyo iliyoleta uharibifu au ilikuwa mchezo kamili?
Hata orodha ya ukaguzi wa bodi ya uchunguzi haikuweza kuficha huzuni na maswali yasiyo na jibu. Mipango ya ndege ilikuwa sahihi. Service yalifanywa mara ya mwisho. Wanarubani walikuwa na uzoefu wa kipekee. Hali ya hewa ilikuwa ya ajabu. Lakini kwa engine, hapo ndipo kila kitu kilipoanza kwenda vibaya. Wizara ya Usalama inasisitiza kwamba engine ya ndege hiyo ndiyo ilikuwa tatizo. Ilikatiza kazi. Ilishindwa kufanya inavyotakikana. Hakuna ulaghai, hakuna mkono wa mtu kwenye kifo cha General Francis Ogolla. Lakini taifa la Kenya linauliza tena na tena, kwa nini kila kitu kilichokaguliwa kikamilifu kilishindikana vile?
Wizara
Ya Ulinzi imedai kuwa ushuhuda wao unaendelea kukaguliwa. Lakini na nani? Na je, ukweli utawahi kufahamika kwa umma? Hadi wakati huo, taifa lina kitendawili kikubwa sana. Hii si shambulio la vita. Hakuna usiri wa udanganyifu, bali ni hitilafu ya kiufundi na bahati mbaya isiyokuwa na huruma. Maswali mengi bado yanaibuka kuhusu safari ya CDF siku ile mbaya zaidi. Kwanza, CDF ni kielelezo cha rais wakati wa dharura ya kitaifa. Kiongozi wa jeshi anapata huduma karibu sawa na rais: helikopta ya dharura, daktari na benki ya damu. Lakini siku ile hii haikutolewa kwa General Francis Ogolla aliposafiri kwenda kaskazini mwa bonde la Ufa. Pili, kwa misafara ya aina hii, CDF ana helikopta ya Puma au helikopta yenye nguvu mara mbili. Lakini siku ile ya ajali, CDF na ulinzi wake walisafiri kwenye helikopta moja tu, Bell Huey-I. Tatu, kiongozi wa jeshi alikuwa kwenye operesheni ya vita dhidi ya majambazi. Kila afisa wa ngazi za juu, hasa Major General aliyekuwa akiongoza bonde la Magharibi, ingepaswa kuwa kikomo kwenye helikopta au ardhini kumpokea General Francis Ogolla na kumpeleka shule za ukaguzi. Lakini afisa pekee wa juu aliyekuwa na CDF alikuwa brigadier, cheo cha chini zaidi ya Major General. Ogolla alikuwa akitembelea shule, lakini kamanda wa elimu hakuwepo na wengine waliohitajika pia walikosekana. Hii licha ya kuwa Operation Maliza Uhalifu ilikuwa operation ya mashirika mengi, pia wao walikuwa wanatarajiwa kuwapo. Vyanzo vinadai kuwa helikopta ya Bell Huey ilichaguliwa tu kwa sababu helikopta nyingine za CDF zilikuwa zikitumika na maafisa wakuu wa serikali. Lakini nini kilitokea mwaka wa 2022 kilichosababisha watu kudhani kuwa alikuwa ameuawa kisiasa? Rais William Ruto alisema alichagua General Francis Ogolla kuwa CDF mpya kinyume na ushauri wa wengi. Akizungumza kwenye mahojiano ya meza ya duara na vyombo vya habari, Ruto alisema alikabiliana na Ogolla kuhusu jaribio la kubadilisha matokeo ya uchaguzi wake kabla ya kumteua kuwa CDF mpya. Rais William Ruto alifichua kuwa alikuwa na mazungumzo marefu na kiongozi mpya wa Jeshi la Ulinzi la Kenya, KDF, akimweleza licha ya kile alichokifanya, Ogolla bado ndiye aliyestahili zaidi kuchukua nafasi ya CDF aliyestaafu Robert Kibochi. Ruto alibaini kuwa Ogolla angeweza kuwa akitenda yote ya awali kwa maagizo kutoka kwa kamanda wa awali wa majeshi, ikiwa ni kujaribu kubadilisha ushindi wake. Rais aliongeza kuwa uamuzi wake wa kuteua Ogolla kuwa CDF mpya ulionyesha wazi anathamini sifa na uwezo kuliko urafiki au urithi wa familia. Ogolla alikuwa miongoni mwa wale Katika Baraza la Usalama wa Taifa kwa madai ya kujaribu kubadilisha ushindi wa Ruto katika uchaguzi wa urais wa Agosti 9 mwaka wa 2022. Kaimu mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati akiwa mbele ya Mahakama Kuu katika kesi ya rufaa ya uchaguzi wa urais alidai kuwa Lieutenant General Francis Omondi Ogolla ambaye alikuwa naibu CDF alimuomba kubadilisha matokeo ya uchaguzi ili kulazimisha raundi ya pili ikiwa hawawezi kumtangaza Raila Odinga kama mshindi. Chebukati alisema kuwa Ogolla pamoja na wanachama wengine wa bodi ya ushauri wa usalama wa taifa NSSC akiwemo Kennedy Kihara ambaye alikuwa mkuu wa utumishi wa rais, Kennedy Ogeto ambaye alikuwa Solicitor General, Hilary Mutyambai, kamishna mkuu wa polisi, walitembelea meza ya IEBC katika Bomas of Kenya na kuomba kurahisisha matokeo ya uchaguzi wa rais. Hata hivyo, mwakilishi wa sheria wa awali Kihara Kariuki alikataa madai kwamba wanachama wa NSSC walijaribu kushinikiza Chebukati kubadilisha matokeo. Waziri wa Ulinzi wakati huo Aden Duale alisema awali kuwa Ruto atashughulikia maafisa wa KDF waliokuwa wakiingilia uchaguzi. Hili lilibainishwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech wakati Duale alipohojiwa na kamati ya bunge siku ya Oktoba tarehe 17 mwaka wa 2022. Duale alilinganisha jaribio la Ogolla na wengine na shambulio la Januari 6 mwaka wa 2021 kuzuka kwa maafisa wa rais aliyejistaafu Donald Trump dhidi ya bunge la Marekani. Katika kifo cha Ogolla ya hali hii ambayo haikulingana na kanuni za kawaida, wengi walihofia kuwa matokeo ya uchunguzi wa kifo chake hayangefunuliwa kwa umma. Moja ya sababu, jeshi halina uwezekano wa kujiandama na kuchukua jukumu kwa ajali ambayo ilikuwa maisha ya wanajeshi 10 ikiwemo CDF wao. Labda nikuulize wewe swali. Je, kifo cha Ogolla kilikuwa ajali tu au kilihusiana na mchezo wa mtu? Swali hili limezua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii siku baada ya siku, na wengi wakiwa wanatafuta majibu. Baadhi ya wanasiasa walihisi kuwa kifo cha Ogolla kiliandaliwa na watu waliokosa nafasi za kazi kutokana na ukuaji wake wa nguvu, hasa Babu Owino na Jeremiah Kioni. Walisema kuwa kifo chake kiliibua maswali yasiyo na jibu, hasa kuhusiana na nafasi yake kama CDF. Lakini wandani wa serikali ya Ruto wakiongozwa na Oscar Sudi walikataa madai haya wakisema ni nadharia za njama tu. Oscar Sudi alieleza wazi kuwa serikali ya Rais Ruto haikuwa na jukumu lolote katika kifo cha Francis Ogolla, akipinga nadharia za njama za kisiasa zilizoenezwa na upinzani mtandaoni. Alipouliza faida gani ingeweza kupatikana kwa serikali kutokana na kifo cha Ogolla, hasa kwa kuzingatia kuwa General Ogolla alibaki mfano wa mwaka mmoja tu kama CDF na angestaafu mwaka wa 2025. Hii ingemruhusu rais kuchagua mrithi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Nadharia kwamba Ogolla angeweza kuwa tishio kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027 ilionekana ya kutoaminika na wengi, kwa sababu hakuweza kumzuia Ruto kuwa rais mwaka wa 2022. Je, angeweza kumzuia Ruto kushika madaraka mwaka wa 2027 akiwa tayari alikuwa amestaafu kabla ya rais?